Naam, dirisha kubwa la usajili limezidi kupamba moto ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi tayari wameshaanza kumfikiria Inno Sospein Loemba. Sasa je, twende tukatazame klabu ya Wekundu wa Msimbazi imemfikiria nini Inno Sospein Loemba. Lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, basi hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi ya kimichezo utayapata hapa Tubone Media. Sasa moja kwa moja twende tukatazame kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambapo dirisha kubwa limezidi kutamalaki na wamezidi kufanya sajili kubwa sana. Sasa baada ya Simba Sport Club kufikiria kuachana na Inno Sospein Loemba, na hii yote ni kusajili wachezaji wengine ambao watakuja kufiti kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini Simba Sport Club bado hajaweka wazi, lakini tetesi zinaonyesha kwamba Simba Sport Club ipo tayari kuachana na raia huyo wa Congo Brazzaville, kiungo huyo, ili kuleta viungo wengine wenye ubunifu na wenye uzoefu wa mashindano makubwa ili kuweza kufanya makubwa kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa kufuatia uamuzi huu na tetesi hii, Azam FC wapo karibu kabisa kufuatilia dili hili wakimnyemelea Inno Sospein Loemba. Endapo Simba tu watafanya maamuzi ya kuachana na Inno Sospein Loemba, basi Azam FC itaachia nia yake na pia itaachia hela kwenda kumfuata Inno Sospein Loemba, lakini bado Simba haijathibitisha. Na je, Simba Sport Club tayari watathibitisha kuachana na Inno Sospein Loemba? Ndo haya maswali ambayo tunajiuliza, lakini hapa Tubone Media tutakuletea majibu hivi punde. Ili usikose na majibu haya, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Haya na mengine mengi utayapata hapa Tubone Media. Hadi wakati mwingine, bye bye.